Hii hapa ni Face na mimi ni Prince kama kawa. Kazi yangu mimi ni moja, kuhakikisha kwamba nakusogezea update zote za kiburudani. Stay with that. Mpe mwanao signal right now. Face we on. Bwana, mimi napewa power na Sapo Products, watengenezaji wa keki ambao wanakupa choice ya wewe kuweza kuchagua testi ambaye unaipenda. Unajua keki sio ukubwa, yani ukubwa sio mchongo. Tunasema kwamba testi ndio ina mata zaidi. Sasa Sapo Products wao wameweza kujua hilo na wanakupa mchongo wa kuweza kuchagua testi. Check pia akaunti ya Instagram kwa kuandika Sapo Products, then sema nao kama kawa, alafu mchongo utakuwa umeenda hivyo. Leo nimeibuka mitaa ya Mabibo Hostel, napiga story na mchizi ambaye anafahamika kama HOPETAYGER. Niko naye right now, update zinakuja. E bwana, inakuwaje?
Kama kawa mwanangu.
Shwari.
Shwari kabisa.
E bwana, mimi nakufahamu kama HOPETAYGER. Ni nickname ya kazi. Jina official ambalo latambulika pia kiserikali ni jina gani?
Jina official kabisa natambulika kama Hopeman Daudi Josephat.
Kwa Hope ni jina kabisa ambalo ni la kwako official.
Yes, Hope ni langu lakini ile Tiger TZ ndio mbwembwe zaidi la kutafuta ugali, au sio?
Ugali unakuja.
Yeah, unakuja tunaona matangazo kabisa pale Instagram yamejaa.
E bwana, nimeona the way unavyofanya, unafanya kazi nzuri, na sisi Face kazi yetu ni moja, kuhakikisha kwamba tuna face watu ambao inawezekana pia wana influence, ni mfano pia wa kuigwa. E bwana, nikwambie niko na jamaa ambaye yeye ni mbunifu actually, amepata pia certificate ambaye inamuonyesha kwamba ni mbunifu pale UD, yani kwamba huwa wanapata certificate kwa wale ambao wabunifu na wame influence watu zaidi, ni mifano ya kuigwa. So mimi nikaona ni ngoja nipige naye story kwa upande wa social network, yani Instagram ana followers 100,000, na ujue fan base ya watu 100,000 ni watu wengi sana, na inampa maisha, anaendelea kuishi kama kawa. Niko naye sasa, tutajua mengi kupitia yeye. Unajua mtaani bwana, tukimaliza vyuo wengi wao tunajua kwamba tukimaliza tu tutakuwa tuajiriwe tufanye mishe na nini, alafu maisha yaendelee. Kumbe bwana, unatakiwa umalize chuo alafu uweze kujua kwamba ile elimu yako imekusaidia vipi kitaani, yani unafafanua vipi mambo ukiwa kitaani. Sasa niko naye hapa Hope, napiga mastori kama kawa, endelea kustick around. E bwana, tunazungumzia namna wewe ulivyoweza kuexpand hichi ambacho unakifanya. Una wafuasi 100,000 right now, na naona matangazo yanakuja the way unavyoandika. Na niambie kwanza idea ilikuwaje mpaka ukaamua kuwa na akaunti kubwa na imekuwa?
Idea ilianza kwanza tulikuwa tunabishana kwenye group la darasani, yani ambao tunasoma degree hiyo, degree ya filamu pamoja na television. Tulikuwa tunapenda sana kubishana kuhusu wasanii, lakini sasa nikaona kwamba pale napoteza muda zaidi, kwa nini ubishi nisiwe naingiza mtandaoni ambapo ni Instagram, kwa sababu Instagram ndio mtandao pekee ambao una watu wengi hapa Tanzania. Siku hizi watu hawatumii mitandao fulani fulani, wame pick zaidi Instagram kama ndio best choice ya kufanya mambo yao, kuposti vitu vyao. Kwa hiyo ndio nikaanzisha akaunti yangu ya Instagram mwaka jana tarehe 19 mwezi wa 7 ndio nilianzisha, na mpaka sasa ndio na followers hao 100,000 kama na 5,000.
Imekuchukua muda gani kuitengeneza akaunti mpaka watu kuipenda na kuanza kuifuatilia? Yani followers umewapata kwa muda gani, na kipi ambacho nakifanya zaidi ambacho unaona kinakupa wewe followers?
Followers tuseme katika wiki za kwanza ambazo zilinipa followers wengi na Watanzania wengi wakanifahamu ni wiki tatu nilipoanza. Unajua akaunti yangu mimi ilikuwa imeanza na followers 2000, yani ilikuwa na watu 2000 before kuanza kupost hizi ya habari au uchambuzi wa entertainment, ilikuwa na followers 2000. Nilikuwa naitumia tu kwa ajili ya mambo yangu kujipost mimi na mambo mengine mengine. Lakini baada ya kuanza tu pale wiki kama tatu tu niliweza kufikisha 10K. Yani kutoka 2000 mpaka 10K kwa wiki kama tatu. Baada ya hapo sasa ndo Watanzania wakanifahamu zaidi, na unajua ukishafika 10K tayari yani unaenda mjini, kwa sababu mtu kukufollow inakuwa rahisi sana.
Account inakuwa iko official, yani kwamba imetengenezwa kwa branding zaidi.
Ni yes, afu pia kitu kingine kilichonifanya watu wengi wazidi kunifollow zaidi ni habari zangu pamoja na uchambuzi wangu, kwa sababu yani mimi ni msema kweli, ninaangalia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika entertainment pia nayazungumzia. Yani mimi sio kwamba eti naposti tu habari kwamba labda sijui Harmonize amefanya hichi, Diamond kafanya hichi, hapana. Mimi naingia deep zaidi, nachambua vitu vingi sana ambavyo vipo katika filamu, katika muziki, vitu gani ambavyo vinakwamisha maendeleo ya filamu hapa Tanzania, vitu gani vinakwamisha maendeleo ya muziki hapa Tanzania, vitu gani vinakwamisha maendeleo ya comedy hapa Tanzania. Kwa hiyo kiujumla mimi ni mdau kabisa wa sanaa na ninaangalia sanaa kiundani zaidi, siangalii juu juu kama ambavyo labda watu wengine wanapost, wanaishia kupost labda habari tu kwamba fulani kafanya hivi kafanya hivi. Mimi ni mchambuzi zaidi.
Kwa maana unaidadavua.
Yeah.
Na tuchambue story moja ya harusi ya Nandy juzi kati. Bwana, hii harusi wengi walikuwa wanajua kwamba hii inawezekana hii ni kiki. Yaani watu walikuwa hawajaamini sana mpaka imefungwa sasa hivi watu ndo wanaamini kwamba hii kweli ni harusi. Before hayo yote, wewe ulikuwa unazipataje research na kuposti kwamba hii harusi inakuja kabla hata haijafungwa, kabla hizo mishe zote? Ilikuwa inaonekana kwamba hii kuna mchongo, ni harusi ya kimchongo.
Kiukweli hata mimi mwanzo nilikuwa najua ni harusi fulani hivi ya mchongo, kwa sababu hata mimi mwenyewe unajua Billnass ameni block, na kitu ambacho kilisababisha ni block ni sababu hizo hizo nilikuwa na post kwamba haiwezekani akamuoa Nandy, kwa sababu wote tunajua kabisa kwamba Nandy ni maarufu, ana pesa, ana muonekano mzuri, anatakwa na watu wengi sana matajiri, lakini mtu kama Billnass kumpata yule mtoto kiukweli, yani watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba inawezekana kweli, na mimi pia nilikuwa siamini, lakini imekuja imetokea, na ukweli ni kwamba hawa watu wanapendana sana. Unaona kabisa kwamba Nandy alivyoenda kwa Ruge, lakini Ruge akafariki, alirudi tena kwa Billnass na mapenzi yakaendelea sana na sana mpaka wanakuta na zile video zile zimevuja kipindi kile. Yaani unaona ni watu kabisa, ingawa walikumbwa na matatizo, lakini bado waliendelea kugandana. Hivyo sishangai kabisa kwamba hii harusi kufanyika, hapana. Ila ambacho kinanipa wasiwasi ni kudumu kwao, kwa sababu Nandy ni mtu mkubwa sana, tunaona sasa hivi connection zake nzito sana, anafahamiana na kina Mr Eazi kule Nigeria, ni mtu maarufu sana, ana pesa, ana biashara zake Nandy Bridal pale. Kwa hiyo kwenye kudumu hapo kidogo ya kuna ugumu.
Na ugumu. Bwana, subiri, ado tunaenda. Yaani hapa tutachambua story moja baada ya nyingine. Tuzungumzie hapo kwenye mahusiano ya Ruge na Nandy. Actually pia ilikuwa inaonekana ni mchongo story nyingi, lakini mtoto wa Ruge ambaye ni Mwachi alikuja akaweka official kwamba ndio babangu alinipa misingi hii na hii kuhusu Nandy. Ndio watu wakaamini. Yule jamaa ndo aliwasanua watu kwamba kweli babake alikuwa na date na Nandy. Hilo swala la Billnass pia alikuwa anadate na Nandy. Alafu Billnass akiwa anafahamu kabisa huyu ni mpenzi wa Ruge. Hii story wewe kwako ulikuwa unaiwezaje kuiandika na kuiweza kuipublish?
Kwanza kabisa nadhani kabisa kwamba Ruge na Nandy kuweka mapenzi wazi ilikuwa vigumu, kwa sababu tunajua position nzima ya Ruge ilivyokuwa, kwamba Ruge alikuwa ni mtu wa heshima zaidi, anafahamika Tanzania nzima mpaka serikali inamfahamu. Nadhani umeona kwenye msiba wake mpaka Magufuli alienda, Kikwete, waziri mkuu wa kipindi hicho Kassim Majaliwa pia alienda. Kwao ni mtu ambaye alikuwa anaheshimika sana, kwao ilikuwa ni vigumu sana kuweka wazi uhusiano huu. Lakini hata kabla ya Mwachi kutangaza kwamba Ruge alikuwa ana date labda na Nandy, walikuwa na mahusiano, mimi nilijua kile kipindi cha msiba kimetokea, Nandy akawa karibu sana na, yani ukicheki katika wale waliokuwa wamefiwa, yani Nandy alikuwa karibu sana na ile familia kuliko hata wanawake wengine wote, yani alikuwa karibu sana pale kiasi kwamba lazima ujiulize, oh vipi tena, kwa nini imekuwa hapa?
Inawezekana kuliko hata ndugu karibu mkubwa
Kwa wadadavuzi kama sisi kiukweli ya, lazima tujue kabisa hapa kuna kitu, lakini inakuwa ni vigumu sana kupublish hizo habari kuhusiana na Ruge si kudate na Nandy, pia Billnass kudate na Nandy, kwa sababu yani tunaona kama vile tunamsema vibaya mpendwa kwenye hizo skendo, inakuwa kama yani ya kumharibia, lakini hakuna namna, inabidi tuandike kwa sababu hatuvunji sheria za nchi.
kumharibia fulani. Ni kweli kihabari inawekwa.
Ya inawekwa.
Bwana, tuzungumzie hapa kwenye hii harusi ilionekana ni ya mchongo. Wewe umeichambua na umesema kwamba Billnass amekublock. Stories za wasanii au watu maarufu wa hapa East Africa, inawezekana pia na duniani kwingine huko, huwa wanapenda sana kublock watu ambao au blogs ambazo huwa zinaandika habari za ukweli na za ndani zaidi. Wewe inakupa changamoto gani?
Kiukweli ni changamoto kubwa sana, na sio Billnass tu, yani ni wasanii wengi sana wameni block. Hata Diamond Platnumz tu mwenyewe kani block. Kuna issue fulani hivi nilimzungumzia, nikacheki baada ya siku kama mbili nikakuta tayari nishapigwa block. Kuna Hamisa Mobetto, kuna Zari hivi karibuni alivyokuwa na huyo mpenzi wake mpya, mtoto mtoto huyo, niliandika hicho kitu akani block. Kuna watu wengi sana, Diva naye huwaga na block kila mtu, sio na matatizo gani? Ya, wapo wasanii wengi sana, yani ukiwasema tu hivi wana block, lakini wengine wana moyo safi sana. Mtu kama Harmonize kila siku, yani mtu unamsema lakini bado akakomaa. 7 amenifollow, lakini naonaga ameendelea tu kunifollow, hajani unfollow mpaka sasa. Yeah.
Pamoja na unamzungumzia kitokea story.
Ya, ingawa ikitokea namzungumzia pia watu kama hivyo ndo watu wa maana. Sasa sio eti mtu amezungumziwa hivi tukiwa sitaka kukubali kuzungumziwa.
Tayari wewe mwenyewe umeamua kupublish vitu vyako.
Ya kabisa, yani ukubali kabisa kuzungumziwa.
Unahisi inakupa ugumu gani kwenye kazi zako Ambapo wewe page inakufanya unapata hela, matangazo na nini. Inakupa ugumu gani wewe kufanya kazi? Unablokiwa na watu ambao inawezekana unataka uzipublish habari zao ili ugali uje, au inakukata kiasi gani?
Kikweli ni changamoto, lakini sio changamoto sana kwa sababu mtu akikublock ni kufungua tu akaunti nyingine. Kufungua akaunti nyingine na unaanza kuzisoma habari zake. Sema sasa inakuwa ni mbaya zaidi kwa baadhi ya wasanii. Kuna msanii kama Diamond, kuna msanii kama Harmonize, lakini sana sana Diamond. Unajua Diamond yani ikitokea umemponda, kuna siku unaweza ukajikuta hata watu 200 wamekuwa ni follow kwa muda huu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kiasi kwamba kuna kipindi Diamond anakuwa amekosea, unaamua tu kuacha tu, yani unaamua hata kusifia tu kwa sababu unajua kabisa kwamba yule jamaa ndo kateka mitandao ya Kitanzania, sijui Instagram wapi wapi, yani kateka yeye.
Ananipa wafuasi.
Ya, kwa hiyo ni siku ukimzungumzia vibaya tu yani lazima watu watakuwa ni follow wengi sana. Nakumbuka niliandika habari kuhusu Diamond kufanya ile show kule Lisbon.
Haya juzi kati.
Ile ya juzi kati akafanya mchana. Kule ilikuwa ni saa 2 usiku, sema tunatofautiana, yani wale kwamba saa 2 yao kule, yani kuna jua kabisa, tofauti na huku kwetu ambapo saa 2 unakuta ni giza. Kwa hiyo ukweli nilikuwa naujua, lakini kuna muda inabidi upindishe mambo. Umeona? Kwa hiyo nikasema jamaa ka perform mchana sio nini nini, lakini wasanii wakubwa wamekuja wakaperform mwishoni. Kwa hiyo yani yeye bado sana sio Afrika. Kwa hiyo sasa nilikuta comment nyingi. Yani ukicheki pale ile post na comment kama 1000. Na zote unakuta ni matusi kabisa. Yeah.
Bwana, nikwambie kwa mimi ambaye pia ni professional journalist kwamba habari mbaya ndio inafuatiliwa zaidi. Yaani blog yoyote ili kuwe lazima iandike habari yenye ukakasi ili iweze kukua. Sisi wenyewe Face tunakutana na matusi mengi, sema kwa sababu mimi tayari nishafanya kazi baadhi ya media ambazo ni kubwa, ambazo ni radio pia, huwa wanani DM, tucheki direct pa wana DM, lakini tunaishi nazo kwa sababu itabidi iwe hivyo ili mambo yaende na lazima habari ziandikwe. Kwa hiyo mzee wangu nikwambie tu isikukate, endelea kufanya kazi, endelea kuonyesha kwamba wewe ni unafanya kazi na unachambua poa. Bwana, tumechambua baadhi ya story mbili tatu. Sioni habari za michezo kwenye akaunti yako, inakuwaje hii?
Kwanza mimi binafsi sifuatilii sana michezo, lakini najua michezo inafuatiliwa sana na iko katika mipango yangu. Hapa ni mwanzo tu, kwa sababu sasa hivi nafanya kazi mwenyewe, mimi ndo na design, mimi ndo natunga ideas, mimi ndo nafanya kila kitu, lakini baadaye nikija nikakua zaidi nitatafuta na watu wa michezo. Yeah.
Ila wewe mwenyewe hauko deep. Na mpira ushabiki kabisa?
Mpira sio kihivyo, yani sio kihivyo, ingawa najua kabisa kwamba kuna timu hizi kuna wachezaji hao, lakini sio kihivyo, yani nitaleta uongo hata nikisema ni Ya, nitakuwa mchambuzi wa mchongo kuliko wale wana.
Wadanganya. Simba Yanga haupo kabisa.
Simba Yanga najua kabisa kwamba kuna wachezaji fulani fulani, lakini sasa zile story kabisa kuzidadavua hapana. Naweza nikadadavua Harmonize jana kafanya nini kafanya nini sio nini, lakini kwa bongo kidogo hapana. Na ni vigumu sana kuchambua mambo ya soka la
soka. Na sio shabiki.
Ya, sio shabiki. Alafu bongo yani hakuna, tuseme hakuna mastaa wa michezo. Yani hawajaji brand.
Ya brand.
Yani hawana stories za kuzungumzia.
Hawajatengeneza brand zao.
Ya, hawajatengeneza.
Pata taa endorsement pia.
Ya, kabisa.
Bwana, tuzungumzie pia kwenye namna ulivyokuwa influencer kwa UD. UD ni chuo kikubwa, watu wamepita wengi sana, mawaziri wenyewe wamepita pale. Lakini umefanya jambo la tofauti. Certificate ilikuwa inahusiana na nini hasa tofauti na labda watu kujua certificate labda ni ya kuhitimu pia?
Kile cheti ilikuwa ni cheti pamoja na medali. Ni medali ambayo inatolewa na rais wa serikali ya wanafunzi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, inafahamika kama Daruso. Anatoa baada ya kuona watu fulani hivi ambao katika kuanza mwaka wa kwanza mpaka mwaka wao labda watatu au wanne, wanapomaliza pale wanapewa hizo vyeti pamoja na medali baada ya kuonesha uwezo extra. Unajua kuna watu wengi, lakini sasa kuna watu wanaonesha vitu zaidi. Umeona? Kwa hiyo wakikuona kwamba ulifanya kitu kizuri zaidi mbali na masomo, maana pale tumeenda kusoma kutafuta GPA, mbali na GPA sio na nini, kuna maisha mengine. Sasa hayo maisha mengine ndo hayo ya vipaji. Kwa wanamuziki, waigizaji, wapiga picha wote, yeah, bloggers kama sisi tulipewa. Yeah.
Okay. Tumeona page yako imekuwa branding zaidi na unaitengenezea the way unavyoandika story pale, unavyotengeneza caption, unavyotengeneza ile picha. Kwenye issue gani kwenye swala zima la filamu?
Kwanza mimi nimesoma TV na filamu, lakini kuna vitu vyangu ambavyo nilibezi sana. Kwenye upande wa TV nimebezi sana kwenye masuala ya ku create content, mimi ni producer. Lakini pia kutangaza nafanya. Kwenye upande wa filamu nimebezi hasa katika uandishi wa script. Mtu yote kama ana filamu anaweza kaleta idea hapa tukafanya Tukaandika script, lakini pia uchambuzi wa filamu kwa sababu ni moja ya kozi ambayo tunasoma. Lakini pia kwenye filamu kuna masuala ya marketing, distribution, promotion, vyote hivyo. Tumesoma kwa vyote viliingia vizuri, sikudoji vipindi. Kwa hiyo ni mambo mengi sana kuhusiana na filamu, yani ni mengi sana. Yeah.
Ila kuedit pia unafahamu?
Kuedit ni sio, yani sio passion yangu sana, lakini najua.
Sio kivile. Zile cover unavyozitengeneza na kuweka caption, unaziedit mwenyewe pia?
Yani ile kazi yote ambayo unaiona pale, sina mtu yoyote nyuma, ni mimi mwenyewe kila kitu.
Unatumia program gani?
Pale kuna ile template yenyewe ishatengenezwa kwenye Adobe nini ile hii ya kudesign malogo manini nini
Photoshop.
ya PS pale Adobe PS ishatengenezwa, lakini hivi vingine ishatengenezwa kwenye PC, lakini nikaiweka kwenye simu.
Sio computer.
Kwa hiyo ninachokifanya pale ni nikitaka kuposti kitu naziunganisha picha afu na ile naibandika kwa juu, alafu naandika caption yangu.
Unatumia phone.
Yeah, ila kile kidude kishatengenezwa kabisa kile kitemplate.
Unakivalisha tu.
Yeah, sure.
Unapokuwa inatokea habari ghafla, muda wote unaiandika, sio tena kutembea na laptop kwamba itabidi nitoe nikae somewhere nini.
Yeah, alafu watu wengi ndio wanafanya hivyo. Yaani ni simu hata katika media kubwa. Sidhani kama uoga wanatembea sana eti na laptop, hapana. Kwa sababu zile template zipo tu. Yaani ni kupachika tu kwenye simu unabandika caption.
Unaipitisha.
Yeah.
Hata baadhi ya mabloggers pia hufanya hivyo.
Yeah, wengi sana wanafanya hivyo.
Tuzungumzie zaidi kwa vijana ambao wako kitaani. Wewe tayari tunasema umemaliza chuo kwa sababu bado ni mambo machache tu ya mwisho. Kuna watu ambao wako mtaani wamemaliza chuo, inawezekana pia wamepiga kozi ambayo umepiga wewe, lakini plani yao ilikuwa ni kwamba nikimaliza chuo, nimesoma chuo kikubwa UD, nikirudi tu mtaani baada ya miezi 3 nimepata kazi, naanza kufanya maisha na life inaendelea na drive mandinga makali. Hao vijana unawaambiaje?
I say maisha sio simple kivyo, lazima ujitafute, lazima connection uzifate. Sio kwamba tuache yale maisha kwamba kutoboa si ni connection si nini. Ndo kama hivyo watu ambavyo tunaonesha uwezo Instagram, na baadhi ya media zinatucheki, zinafanya biashara, zinataka tufanye kazi pamoja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wasikae tu wakajua kwamba tukimaliza chuo tutapata kazi. Kazi zenyewe ziko ngapi mzee? Angalia kwa mfano kazi kwenye media. Media sasa hivi Bongo ambazo yani ukisema media kuu, tukisema sio Clouds, ITV, nini nini, ziko kama 9. Lakini angalia kabisa katika kila mkoa utakuta kuna chuo cha journalism, cha masscom, sio cha video production. Sasa unategemea wataenda wapi hawa watu? Lazima mjiongeze, lazima online media ziwe nyingi sana, kwa sababu online media moja inaweza kaajiri hata watu 20. Kwa kila mmoja akijiongeza akafungua online media akafungua, watu wengi sana wanakuwa wanapata ajira.
Kwa cha msingi vijana, yani kwa maana nzuri ni kwamba chuo tunaenda kuongeza vitu, turudi mtaani tufafanue mambo yaende, sio?
Ya kabisa, yani inabidi na hasa sasa hivi chuo tunafundishwa zaidi kujiajiri zaidi, yani usi focus kwenye kuajiriwa, kwa sababu yani sasa hivi watu wa ajira ni wachache kuliko ambao watu wanataka ajira. Kwa hiyo inabidi kujiongeza zaidi ya.
Wasomi wamekuwa wengi
Na uzuri sasa hivi duniani ya kidijitali kabisa, yani unaweza kuwa na kamera yako, PC, hata PC usiwe nao, ukawa na simu tu na mic, lakini ukafanya kazi ukaingiza pesa zako YouTube na ukaishi vizuri sana. Mimi kuna watu nawajua wanaingiza zaidi hata milioni 6, wametulia tu, yani ni kuposti tu habari hivyo, Maisha yanaenda vizuri sana.
na maisha yanaenda. Unaamini kwenye blogs kama za kwetu hizi online media?
Ya kabisa, yani cha msingi tu ni maboresho kwamba ziongeze content, zisigane gane sana, kwa sababu tunaona sana online media za Tanzania nyingi zinaigana. Habari ambayo unaikuta huku utaikuta kule, utakuta wote wamekusanyika kumhoji labda mtu fulani, wote wamekusanyika kumhoji mtu fulani, yani inazoeleka, yani mtu anajua kabisa kwamba leo nikiingia kutakutana tuna, yani lazima tu leo Mwijaku ataongea, lazima tu Baba Levo. Hapana, kila media sio hivyo, kila media ifocus kwenye jambo lake, ibuni mambo na mambo zaidi, hapo ndo tutafika mbali, lakini kurudia vitu vile vile sasa
Haziwezi kukua.
Yeah.
Kingine pia nakukumbusha hapo hapo najazia kwamba blogs nyingi za kibongo zinarudia content. Mwijaku, Baba Levo sijui na nani. Au mimi na wewe unachambuaje? Wewe ni mchambuzi. Ni mtu chambue.
Yeah, ni kweli, lakini inaweza sio mbaya kwa sababu wenyewe wanaangalia trending, kwa sababu media zinaangalia trending, ni mtu gani ambaye ana trend kwa sasa, ni mtu gani tukimfanyia interview inaweza kaenda. Lakini naamini kwamba media pia zina uwezo wa kubadili upepo zikaelekea Sehemu fulani, media kadhaa zikienda kuibua kitu fulani labda mtaani, kuna media zingine nahisi lazima tu zitaiga na zenyewe zitaenda kuibua hicho kitu. Kwa hiyo sometimes media zenyewe inabidi zitafute content fulani ili watu na wenyewe wabadilike. Tunaona kama Millard Ayo. Millard Ayo huwaga na content fulani hivi, unakuta labda sio mtoto fulani kijiji fulani sio anajua sio kuhesabu ni nini, anajua kutaja si majina ya mawaziri, si majina ya marais wapi wapi. Content kama hizo ndo tunazitaka zaidi. Yani usio unafanana. Hata ukiangalia page ya Instagram ya Millard Ayo ukicheki habari zake, yani sio zile za kuiga. Ni habari fulani, yani habari fulani hivi unique, si mtu fulani kauawa, si nini nini nini, yani habari fulani hivi zina catch attention, lakini sio zile ambazo unakuta yani ukiandika hapa basi atakopi atakopi atakopi.
Jirudia pia.
Hata mimi mwenyewe naona mimi nimetumika, yani content zangu zinatumika kuunda page nyingi sana. Naona yani unaweza kukuta sasa hivi nimeandika kitu lakini kuna page zaidi hata 100 zikashare hicho kitu, yani zimekopi kabisa.
Zimekopi. Copy ya
Tena yani sasa wengine wanakopi hadi matangazo. Unajua baada ya kuandika caption yako kuna tangazo pale unaweka sio nani nani nani. Yani sasa watu walivyo wavivu wanakopi hadi tangazo, imagine. Yani mtu hana muda kabisa wa kukopi labda na kuedit. Hana.
wa kuedit mwenyewe.
Yani ana copy mpaka tangazo lako. Yani sometimes mpaka mwishoni pale umeandika sio written by HOPETAYGER TZ. Na yeye yani unakuta ni kaandika hivyo hivyo. Yani kapita mle mle.
Kapita mule mu.
Sasa yani I say, yani ni uvivu uliopindukia sana.
Hawa watu unawaambiaje? Nembu wakosoe, alafu nembu waambie kitu.
Na kwanza kwa upande wangu mimi naona ni fresh kwa sababu
Kwa hiyo inakupa miles.
wanazidi kunitangaza, ingawa kuna wengine wanaficha. Unakuta pale tu yani si HOPETAYGER TZ wamefuta kabisa, yani unakuta kajibandika yeye, au mwingine anatafuta picha zake kabisa. Ana edit kivyake, lakini caption ndio yako. Hao sasa ndo watu wabaya. Lakini yote kwa yote inabidi wapambane, watumie akili kubuni vitu mbalimbali, kwa sababu unapoanzisha blog lengo ni kwamba upate exposure, media zikuone, labda zikupe kazi. Sasa kwa namna ambavyo unakuwa una copy, hakuna media ambayo inaweza kukuamini. Yani kuna mtu anaingia kwenye blog yake unakuta yani hana template ambayo yani ni maalum, yani ambayo ni special kwa ajili yake. Utakuta tu leo kakopi cha huyu, kesho cha huyu, kesho kwa Millard, kesho Sasa Misago. Yani unakuta page haieleweki.
Alafu haweki hata chanzo. Kiprofessional zaidi, mimi nikichukua habari kwa Tiger, lazima niweke chanzo kwamba imetoka kwa Tiger.
Hawaweki.
Ili kusudi iwe kiprofessional, hata wewe pia nakusogeza.
Ya kabisa. Sasa ukiona mtu page yake kama hivyo, hakuna hata media ambayo inaweza kukuona ikakupa hata kazi, haiwezekani. Yani utakuwa unajidanganya tu, labda utapata tu followers lakini hauwezi kwenda popote pale.
Au matangazo ya waganga na nini.
Yeah, lakini hauwezi ukafika mbali kabisa. Kwa hiyo inabidi kuwa bunifu, tengeneza vitu vyako mwenyewe. Na mimi kuna watu wengi sana ambao nimewa influence zamani, walikuwa wananiiga, lakini nawafuata DM nawaambia, oya, kama una ndoto kweli ya kufanya hii kazi, hem jaribu kabisa kutafuta content zako.
Kwa wewe.
Yeah, na sasa hivi naona kabisa wanafanya vizuri sana, wanaenda vizuri sana, wanapata ma comment kibao, matangazo hivyo.
Bwana, tuzungumzie kidogo swala moja. Kwa vijana ambao wanafanya blogs sio kitu kibaya. Kuna wengine sio professional zao, lakini hawavunji sheria za kihabari. Tunasema waendelee kufanya ili kusudi maisha yaendelee. Kibongo bongo bwana, blogs na media kubwa ziko chache zinahesabika. Kimsingi kibongo bwana, hapa itabidi media online ziwe nyingi, blogs za kawaida kama website ziwe pia ni nyingi. Kwa vijana ambao wanajitafuta sasa hivi na wanataka kuwa kama wewe, nembu wasaidie kidogo ili kusudi na wenyewe wapate moyo wa kuendelea kufanya hili jambo. Vitu vitatu tu vya kuzingatia.
Kitu cha kwanza ni kusoma, yani inabidi wasome sana mitandaoni, wajue namna ambavyo blog zinaenda, wajue namna content gani hasa zinaenda. Siwezi kushare sana vitu vingi kwa sababu mtu anaweza kaiga afu baadaye akaja akanipiga gepo. Lakini cha msingi ni kusoma sana mitandaoni.
Wape zile strategy tu wapite nazo.
Cha msingi ni kusoma sana mitandaoni, ujue blogging inaenda vipi, ujue blogger ni mtu gani. Kuna tofauti ya journalist pamoja na blogger. Journalist na blogger ni vitu viwili tofauti kabisa. Ingawa mtu mmoja anaweza kafanya kazi mbili zote akawa at the same time blogger, lakini pia akawa journalist. Journalist ni mtu ambaye yani ile ni taaluma ambayo hautakiwi kuwa katika upande wote, hautakiwi kubase katika upande wote. Ukitoa habari inabidi uchunguze pande zote mbili. Lakini mtu kama blogger ni mtu ambaye ameruhusiwa kutoa maoni. Yani ni mtu ambaye anaweza akaona habari fulani kutoka katika chanzo kinachoaminika ambacho sasa ni yani labda kinamilikiwa na journalist. Yeye akaiona hiyo habari afu akaichambua kwa upande wake, anaonaje, anaona vipi. Hizo ndio tofauti kuu.
Na akaikosoa pia.
Na akakosoa, yani unaruhusiwa kabisa. Lakini mtu kama Millard hawezi akafanya hicho kitu. Hautakuja kuona siku ati Millard kaposti habari afu Diamond kazingua simu. Hakuna hicho kitu. Yeye ataposti tu Diamond anunua gari, Diamond anunua ndege, sio nini. Lakini sasa mabloga huku pembeni ndo atakuja. Baada ya kununua ndege hawezi kuidumia. Vitu kama hivyo.
Chambuzi.
Yeah, hao ndo wachambuzi wenyewe mabloga.
Bwana, tuangalie jinsi unavyoweza ku make money kwenye swala zima la akaunti yako. Inakupa hela na maisha yanaendelea. Naona kuna matangazo kibao pale. Vipi kwenye swala zima la matangazo? Inawezekana kuna mtu sasa hivi anacheki Face na anataka kujua labda price ikoje? Mbongo anaweza kai afford au mzee tumesimama sana?
Yani ukiamua ufuate bei kabisa ambazo zinaendana na peji yako, yani hautapata mtu hata mmoja. Unaamua tu kufanya kitanzania kutokana na maisha halisi. Bei sio kubwa sana, inatokana na biashara zako, kwa sababu kama mtu anataka kutangaza magari, mtu mwingine anataka atangaze sijui labda tuseme biashara gani ni ndogo ndogo? Waganga biashara kubwa mzee.
Waganga wanakupa hela pia?
Tena wanalipa vizuri, hamna mganga maskini.
Mganga ambaye ashakupa hela nyingi alikupa bei gani?
Wanatoa hizi, yani hizi 50,000 50,000 sio kwa wiki, Mbili, yani hazikosekani.
Kwa wiki.
Waganga ni miongoni mwa watu ambao wanalipa vizuri sana.
Hazikauki.
Kwa hiyo yani bei inatokana na biashara ya mtu. Kama unaona kabisa hii biashara sio kubwa kihivyo, unamwekea tu bei ya kawaida. Lakini kama unaona kabisa hii biashara yenyewe hii, unampiga cha juu. Sometimes hata mtu anavyoku DM pale, nitangazie, unacheki kwenye profile yake, unacheki hata picha mbili tatu. Huyu mbona kavaa ki official sana huyu. Huyu anaonekana na Yeah.
Pige.
Lakini mtu ukicheki picha zake, huyu hebu tuende naye bei Ya kabisa.
20 itakuwa ngumu.
Kwa hiyo hamna bei constant kabisa. Na hiyo ni kwa wote, hata wakina Romy Jons huko, kina Diva. Ingawa Diva naye kama mnavyojua anatumiwa sana kwa hizi issue za kupiga pesa. Sio jambo zuri kabisa kwa blogger kupiga pesa za watu. Mtu akikupa pesa fanya kweli. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana Diva anachukua hela alafu haposti wala inakuwaje?
Yani Diva hizo tuhuma, yani watu wengi sana wanadai hivyo.
Dogo Diva bwana, harusi yake pia niliona ulichambua ile harusi, mbona kama haionekani sasa hivi, inakuwaje?
Kwanza inavyodaiwa, kwa sababu sisi tuna base, yani inavyodaiwa, hatuna fact nyingi sana ambazo zinaweza zikakufanya
Uthibitisho wa moja kwa moja kwamba iko hivi.
Lakini inavyodaiwa ni kwamba Diva kama Diva, ile ndoa ilikuwa ya mchongo. Lakini sasa kinachonisikitisha zaidi, kwa sababu pale hakuna msanii, hakuna msanii. Hasa labda hii kiki walikuwa wanataka iwe na faida ipi? Lakini kiukweli ile ndoa ni ya mchongo, na hata ukiangalia kabisa unaona kabisa kwamba pale hamna mapenzi na hawatofika popote.
Na hajaolewa.
Na yani hata kama walinani pale vile sio mavyeti yale yalikuwa ya mchongo. Sema walitumia pesa ovyo, kwa sababu ile event mzee walitumia pesa mpaka Diamond sio akaenda akamwongezea mpaka mshahara. Nakumbuka alimuongezea asilimia. Lakini kumbe ndo wenyewe ni ya mchongo. Hawana hata mwaka, imagine. Lakini mikiki iliyopo pale mzee. Yani wale hata miaka miwili sidhani.
Toboi.
Wakimaliza wale afu wanafuata kina Billnass. Kina Billnass sioni.
Huioni kama inaenda.
Sioni.
Kipi kabisa ambacho wewe kinakufanya uone ile ndoa haiwezi kusogea kama Jay-Z labda na Beyonce?
Kwanza ukicheki Jay-Z na Beyonce, kwanza wote wana pesa. Cha kwanza wana pesa. Alafu pia ukicheki mtu kama Jigga tayari ana umri wake, ana umri mkubwa sana, yani kashazunguka huku na huku, kashajua wasichana wote. Jay-Z Kaanza kitambo, yani enzi hizo anatoka na kina Ali ya miaka ya 90 huko.
sio mgeni eneo hilo.
Yani kitambo sana. Kwa hiyo yani sio mshamba mapenzi. Pia Beyonce mwenyewe ana hela zake, Jay-Z mwenyewe ndio hivyo, ni miongoni mwa matajiri wakubwa sana, wana hip hop bora kabisa duniani wenye pesa kubwa. Kwa hiyo wale uhusiano wao kudumu inakuwa ni rahisi sana kuliko Bongo hapa. Unaona kabisa kwamba Billnass na Nandy ni vitu viwili tofauti. Yani sasa hivi Billnass ndo kaanza kujiongeza. Unaona amefungua ili duka la cover, Nengatronics. Tangazo la bure hilo. Yeah. Tunaona anajiongeza sasa hivi na nahisi ni idea kutoka kwa Nandy. Yeah, ni kitu kizuri, lakini tunaona kabisa kwamba levels zao ni vitu vile tofauti. Hata Watanzania wenyewe wameshangaa. Ndio maana utaona watu wengi sana yani hata ukicheki wanavyoposti Nandy ameolewa. Yani title ya Nandy ndio inaanza. Yani zote Billnass ameoa. Kwenye habari hiyo nadhani unaelewa kwamba yani jina la mtu lina power ipi. Huwezi ukakuta eti Billnass ameoa Nandy, hapana, Nandy aolewa. Yani Nandy, Nandy, Nandy. Kwa hiyo Nandy ni mtu mkubwa sana. Billnass kiukweli kudumu naye itakuwa vigumu sana. Alafu pia kumbuka Nandy mtoto mkali, anafanya videos, kwenye video akishikwa inakuwaje?
Muhendo
Nandy ataweza.
Na kawaida ya mtoto wa kike akisha kuwa na hela kuna mabavu fulani hivi anakuwa naye. Kwa hiyo pia itampa ugumu Nas.
Yeah, lazima. Alafu tunaona hata account ya Nandy ambapo juzi kati Insta walikuwa wamechukua baada ya kupost ile video ya kijinyonga. Ya Insta walichukua, lakini Billnass alikuwa tayari kabisa kutoa account yake kwa Nandy. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba yeye mwenyewe ameshaona kabisa mimi kwenye muziki yani nipo nipo.
Ila Nandy ndo yupo zaidi. Kwa hiyo alikuwa tayari kabisa kutoa akaunti yake. Sasa ni vitu vya ajabu hivi. Unaona kabisa kwamba hapa mna ndoa.
Hamna ndoa.
Na inawezekana hata Nandy akawa anampiga Billnass kikweli.
Kwa unavyochambua.
Yeah, inawezekana kabisa, yani inawezekana.
Bwana, nini cha mwisho inawezekana ungependa wabongo wajue alafu mimi labda sijakuuliza?
Na kitu kikubwa zaidi ni kwamba blogging ukifanya kwa kama kazi yako, kwa sababu mimi nimeamua kufanya kama kazi yangu, itakupa faida kubwa sana, kwa sababu sasa hivi mimi naona mpaka media za Kenya, kuna radio inaitwa Radio Jambo iko Kenya, wanaposti sana habari zangu. Yani mimi nimekuwa kama source. Yani wakitaka kutafuta habari za Bongo wanapita kwenye page yangu na wanaposti kwenye account yao Facebook, Instagram, lakini pia kwenye wana website yao ambao ukisearch kwenye search engine yote utaipata pale, utakuta habari nyingi sana. Yani source ni mimi HOPETAYGER TZ kutoka Tanzania, mdau wa sanaa, sio anasema hivi, sio nini anasema hivi. Lakini pia page nyingi sana Facebook zinatumia la content zangu, Instagram na vitu kama hivyo. Ni mafanikio makubwa ambayo nimeyapata mpaka sasa, lakini pia connection kama hizo. Mpaka sasa kuna wasanii wengi sana ambao unajuana nao, wengi ambao wananipa cover za kuposti nyimbo zao. Kuna wanahabari wengi sana najuana nao. Nadhani hata wewe tumefahamiana kupitia issue hii, bila issue sidhani kama ungenifahamu. Kwa hiyo ni vitu vingi sana, kila kazi ukiifanya kwa mapenzi, ukaichukulia kama ndo kazi yako ya maishani, lazima utafanikiwa zaidi. Kwa watu wakomae kwenye kitu ambacho wanakifanya na waamini kabisa kwamba hicho kitu ndo kitakuja kuwatoa Na wakipende zaidi.
Na wakipende.
Usikate tamaa ukitukanwa sio nini, usikate tamaa. Mimi nitakupa mfano, mimi juzi juzi nimeandika habari hapa kwamba Nandy na Billnass hawatadumu hata mwaka mmoja. Hiyo habari mimi, unajua mimi nikipost na share kote, na share Insta, na share na Facebook. Kule Facebook mpaka sasa hiyo post na comment zaidi ya 10,000. Yani katika historia ya maisha yangu ndo kwa mara ya kwanza napata comment zaidi ya 10,000. Na ukisoma zote utakuta ni matusi tu. Lakini ukisema uyasome yale, yani utakuwa Na unaweza ukaacha, lakini uachi.
unaweza ukaacha.
Yani unaona tu kama ni vitu vya kupita. Sawa, wasanii wakubwa wanatukanwa, kwa nini mimi?
Wasaidie vijana ambao inawezekana wewe pia wamaliza chuo na wanataka kufanya mishe waweze kusogea kwa kile ambacho anakifanya, kile ambacho anakifanya yeye yote tu kwenye mbanga zake.
Na haya, cha msingi ni kutambua uwezo wako, usilazimishe vitu ambavyo huviwezi. Kitu ambacho unahisi unakiweza hata kiwe kidogo kwa namna ipi. Hata kama unaweza kupaka rangi si wa dada, paka. Yani kitu chochote ambacho unaweza ukifanya, hata kama unahisi ni kwa udogo upi, wewe fanya tu. Komaa na vitu ambavyo unaviweza, usikomae na vitu ambavyo huviwezi. Yani mimi siwezi kukomaa na vitu ambavyo naona kabisa kwamba hivi yani stoboi. Siwezi, lakini vitu ambavyo naona kabisa mimi naviweza hivi, unakomaa pale pale na inakuwa rahisi sana kutoboa na watu kukuelewa, kwa sababu hicho kitu utakifanya kwa mapenzi.
Instagram, Facebook, Twitter upo pia?
Ya, yani pote nipo HOPETAYGER TZ, na pote nikiposti, kwa sababu source yangu ni Insta, nikiposti Insta huku pote zinajiposti. Yeah.
Vipi kuhusu account ya YouTube?
YouTube sasa hapo, unajua YouTube kuanzisha so kama si kama mkono kila mtu anayo. Hapo lazima kidogo ujipange, lazima ujipange masuala ya budget, lazima utafute kamera, lazima uwe na PC ya maana, lazima uwe na crew ya kufanya nayo kazi. Kidogo uwe na ofisi, ingawa unaweza kuanza kigeto geto, lakini kiujumla lazima uwe na uwezo fulani, na ni kitu ambacho hivi karibuni nitakuja kuvifanya kwa sababu tayari nimeshaanza kujipanga, nina vitu vyangu kadhaa kama microphone kabisa nzuri. Soon tutatafuta kamera, tutatafuta PC na vitu kama hivyo ili kuanza kabisa kazi rasmi.
Official. Upande wa YouTube unaweza ukaanza kwa namna ya voice tu alafu ukavalishia.
Ya, vyote naona, lakini kwa sababu mimi nataka kuja kitofauti zaidi, naona masuala ya voice kitakuwa uongo kwa sababu sasa hivi kumkalisha Mtanzania.
Sikiliza.
Naona Mido Simba anafanya, lakini yule si uchawi wake uko vipi? Kwa sababu yule kijana yule, yani karibia kila kitu unakuta ni voice note, tena eti voice note, unakuta voice over. Voice over yani ya dakika hata 10. Lakini watu wamesikiliza, unakuta K za kutosha views.
So platform yake ilikuwa ni kubwa tokea muda mrefu.
Yule inawezekana, unajua sometimes hata ukongwe ni dawa, lakini yani naona kabisa kwamba ni mtu fulani hivi atakuwa sio na kitu gani, kwa sababu haposti video sana, lakini content zake zinaenda. Lakini mimi hiyo njia sidhani kama ni nzuri kwangu. Mimi nataka nikianza kitu kweli, yani watu washangae. Yani kama sasa hivi Instagram ambavyo nipo sasa hivi, nataka pia hata YouTube nikiingia, yani nisisumbuke sana.
Tishe.
Ya, nitishe pote. Ingawa YouTube mzee, Yani kila mtandao una ugumu wake.
sio kitu kidogo.
Yani unaweza kuwa Insta una followers wa kutosha, lakini kule pia utahaso sana.
Hasa.
Ya, yani lazima uwe na content.
Sio rahisi kuwageuza fan base yake kuipeleka huku kurudisha huku.
Sio rahisi, ni mitandao miwili tofauti kabisa. Ingawa sometimes Insta ina boost, kwa sababu Insta ukipost clip ambayo kweli ina mashiko, ni rahisi sana kumdrive mtu kutoka Instagram YouTube.
Kwenda YouTube.
Yeah, cha msingi yani content iwe na mashiko na uwe yani unajua sana kujibrand, ujue kupost teaser yani zile nzuri. So una post post tu teaser ovyo zile zenyewe yani ile labda mtu kazungumza sio ile ile hapa unatupia ile Insta, mtu akicheck kitu yani oya anazama kwenye link.
Picha haivutii. Bwana, uliposti juzi kati kwamba unatafuta equipment kwa ajili ya kazi. Na pia izungumzie hii, inawezekana kuna mtu pia anakucheki na anataka mfanye kazi akakuwezesha hizo equipment, then kazi zikaendelea ikawa fresh.
Hilo wazo ni kwamba mimi tayari nimeshajichanga kwa vitu fulani fulani, lakini pia nikawa na check support. Unajua sometimes huwezi kuwa na followers alafu followers wanaishia tu kusoma vitu vyako. Inabidi sometimes upate faida yoyote hata kutoka kwa followers wako. Kwa hiyo siku hiyo nikapata wazo nikasema kwa nini sipost Instagram? Labda kama kuna followers kweli wananikubali kindakindaki, waweze hata kunipush kwa namna fulani. Kwa hiyo ndo nikawa nimepost hivyo kwamba nataka kufungua media yangu, lakini kuna vitu baadhi sina, lakini kama una wish kunisupport unaweza kunisupport kwa namba hii. Nikatoa pale account yangu ya NMB pamoja na namba yangu ya Airtel Money, na kiukweli kabisa kuna watu ambao walinicheki na wengine hata wakatuma fedha kabisa, wanasema dogo, sisi tunakubali unachofanya, tunapenda sana vijana kama nyinyi ambao mnataka kujiongeza na mwanzishe vitu vyenu. Ya kwa kweli kuna watu kabisa na moyo, ingawa pia kuna comment za wapuuzi wachache wanazingua sana.
Wanazingua.
Mtu akwambia dawa ya mtani, kuna watu wana shida sana, wanahitaji sana, ndio tukusaidie wewe, kila siku unapiga fujo hapo, unatupondea wasanii wetu sio nini. Lakini wapo wenye nia, wapo wenye nia.
Na imekusaidia kiasi gani? Vipi umeingiza mpunga na imekupushi kiasi fulani?
Ya kweli mpunga umeingia na mpaka sasa hivi ahadi zipo, na kuna watu wengine wanataka tufanye partnership, yani tu own media, watu fulani wawili watatu. Yote nafikiria na nafikiria zaidi tuone ipi itakuwa bora zaidi ya.
Cha mwisho zaidi kwa watazamaji wako na pia kwa fan base yako.
Cha mwisho zaidi tuzidi kusapotiana, tuzidi kufollowliana, wazidi kunifollow. Umeona bana, wazidi kunifollow. Ni kitu kizuri of course kumfollow mtu, yani bongo mtu kukufollow ni kitu kigumu sana.
Yeah.
Naona watu wengi wanaoanza wananiambia wewe ulifikaje hapo mzee, kwa sababu una mwaka mmoja ulifikaje hapo, si mwaka mmoja tumekomaa kwenye F9 kwenye F ngapi?
Tateni bado.
Hata tena bado, yani kikweli mbongo anaweza kukubali content yako, lakini kukufollow si kusubscribe. Tena sometimes unaona bora hata YouTube mtu kusubscribe, kwa sababu kusubscribe YouTube hakuna hasara yoyote, lakini Insta mtu anaona pale kwenye followings zake zikiongezeka, sio inakuwa hasara gani? Lakini yani haina faida.
Sio wabongo tu anapenda kukaza vitu sio vya kukaza.
Yani wanakaza kwenye vitu ambavyo havitakiwi, kwa sababu yani siku zote hata kama yani wewe sio msanii, sio mtangazaji, sio nini, followers wa nini?
Unataka ile iweje?
Inataka ile
Hauna mbanga, ni mtu tu unafanya kazi ofisi fulani.
ya inabidi tu wewe support wenzako, follow tu. Mwisho wa kufollow watu ni 7,500. 7,500 follow tu, hamna tatizo. So mtu unampenda eti unaishia tu comment kufanyaje? Follow. Kuna watu kabisa wanaona kila siku na comment, wana like, wanafanyaje, lakini ukicheki pale haja kufollow mzee.
Bwana noma sana. Hii hapa ni Face na mimi ni Prince kama kawa. Kazi yangu mimi ni moja, kuhakikisha kwamba nakusogezea habari zote za kiburudani. Then tunakuwa tumeenjoy wote kwa pamoja. Lakini kwambie tu Sapo Products, watengenezaji wa keki ambao wanakupa choice ya wewe kuweza kuchagua testi ambayo wewe unaipenda. Yaani kwamba wanakupa uwanja tu. Bwana, keki hii hapa unapenda testi gani? Kuna strawberry, pale pale kuna chocolate, kuna vanilla, kuna testi zote kutokea Sapo Products. Wacheki kupitia akaunti yao ya Instagram kwa kuandika Sapo Products, then ukasema nao kama kawa wako mabibo sokoni, lakini pia wanapatikana Sinza Vatican. Sogea pale then cheki namba yao kwenye bio pale, alafu useme nao wakupe mchongo, yani kwamba sherehe yoyote tu, una shughuli, una birthday au una kitchen party, unataka kuoa, dadako pia anaolewa, sema nao jamaa atakupa keki kali, yani sio keki ya mchongo. Bwana, birthday yako ni lini?
I say, yani ilikuwa juzi juzi mwezi wa 3 hapa kwa mpaka mwakani kabisa.
Imepita. Bwana, kuna jamaa anaitwa Sapo Products wanatengeneza keki kali sana.
Zabidi tuwacheke mwakani hao, ingawa sipendi kujitangaza sana birthday yangu, naogopa sana kumwagia maji. Unajua wabongo wanamwagia hata maji ya mtaroni mzee.
Unaogopa maji. Hawaleti zawadi, anamwaga maji.
Wanamwaga maji tu wanachojua hao.
Bwana, noma sana. Nilikuwa na Hope. Bwana anaitwa HOPETAYGER, au sio? Mcheki kwa akaunti yake ya Instagram kwa kuandika HOPETAYGER, na ana story kali sana. Mimi mwenyewe napenda kumfuatilia kwa sababu ni mchizi ambaye anaweka story kali na ni nzuri, hata ukichambua pale unaona yes, una enjoy habari zake. HOPETAYGER kama kaa kwa Instagram, Twitter pia HOPETAYGER. Lakini pia bado hajafungua akaunti yake ya YouTube, msupport ili aweze kufikia huko. Mimi naitwa Prince, nicheki kupitia akaunti yangu ya Instagram kwa kuandika Prince Mande, lakini pia Face Media TZ kwa Instagram, Twitter pamoja na Facebook, zote ni Face Media TZ. Lakini pia behind the camera niko na Rami Director, ni mchizi ambaye tunapiga mbanga every day every time, tunakusogezea habari. Endelea kustick around.